Na Mungu. Kornelio yupo, ndio nakusomea leo. Alikuwa ana imani kabisa na Mungu aliyembeba. Yaani alikuwa na imani kabisa na watu aliokuwa anaongoza aliwaaminisha kabisa kwamba huyu ni Mungu. Na alitoa sadaka, yeye alikuwa hana ushirikina wowote. Alikuwa anatoa sadaka mbele za Mungu kabisa, Mungu wa kweli. Lakini yeye alikuwa hajakuwa na Mungu. Aile mfalme Zumaridi alifanya jitihada za kumpata Mungu. Kornelio aliomba sana, alitoa sadaka sana mbele za Mungu. Ndipo Mungu alipoona bidii zake za kutoa sadaka na zaka mbele za Mungu, za kufanya maombi yasiyokuwa na unafiki. Najua kule nje kuna watu kabisa wanaamini kabisa watumii dawa ya aina yeyote, hawatumii kabisa, anaamini kabisa bila nguvu ya giza yoyote. Anatoa sadaka, anaomba Mungu, anaomba, anafunga na kila kitu, lakini Mungu anakuwa hana, mpaka apate connection ya Mungu, apate maelekezo. Kwa Kornelio alipata maelekezo ya Mungu, akatokewa na malaika, sadaka zako zimekubalika, maombi yako yamekubalika, lakini fanya hivi ili kutane na Mungu. Nenda kwa mtumishi wa Mungu Petro, tuma watu wako mwendee Petro. Lakini hivi hivi hautapata majibu yoyote, hautamwona Mungu sehemu yoyote, hautatendewa chochote. Utamwaga sana sadaka zako, Mungu hawezi kujibu kwa sababu hauna muunganiko wewe, hauna connection wewe. Sasa kina Kornelio wako wangapi duniani? Watumishi, kina Kornelio wako wangapi duniani? Hao kina Paulo mtume wako wangapi duniani? Si ni wengi? Mtu anajua na Mungu, anajua kabisa ni Mungu, anamwaga sadaka, anaomba sana, lakini Mungu hayupo mpaka apata maelekezo ya Mungu. Wewe umeita sana, umetoa sadaka sana, hebu sasa fanya hivi. Tuma mtu amfuate mtu mmoja anaitwa Petro, ili upate, ili Petro akuonye, akuelekeze ya kupasayo kufanya. Sema amina mwana mfalme. Lakini alijiamini na Mungu, alijichukulia madaraka, akajua yeye ana Mungu, akatoa sadaka za kumwaga, akaomba mbele za Mungu. Mungu ndipo sadaka zake akaziona, huyu mwanangu anatoa sadaka za bure. Anafanya sana maombi, hebu ngoja nimuunganishe ili sadaka zake mimi Mungu nizitende, nizipate majibu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ndipo akachukua hatua ya kutuma watumishi wake waende kwa Petro wamwambie maono aliyoyaona Kornelio. Na uzuri wa Kornelio kuyakaidi maono ya Mungu Baba, aliyafuata kama Mungu alivyomuelekeza na kumtuma. Sasa nikija sasa kwetu sisi, kina Kornelio wako wengi sana, wenyewe wana shingo ngumu, wanataka kupambana na Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Mfalme Zumaridi, Kornelio alikubali akashuka chini ya Petro. Sema amina wana mfalme. Naomba nisome andiko hilo sasa na Mungu atubariki sana. Soma mtumishi wa Baba.
Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa mfalme.
Soma kwa msaada wa mfalme Zumaridi, yule mwingine hamna.
Palikuwako na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Aendelee mfalme Zumaridi. Yeye na nyumba yake walikuwa wanamcha Mungu. Sikiza kwa makini sasa, uone Mungu alivyomuelekeza sasa. Yeye na nyumba yake yote, Kornelio alikuwa anamcha Mungu kabisa, katika roho kabisa. Kama vile mimi na Bibi Ushindi, kipindi hatujajua kweli ya Mungu tulikuwa tunaabudu ya AIC. Na wewe na familia yako, kabla hujamjua Mungu ulikuwa unasali huko unakokujua wewe. Amina, haleluya. Kabla Katika mafunuo haya ulikuwa na dini, ulikuwa na dhehebu, wewe na familia yako, na ulisadiki, uliamini, haukushika mzizi wowote ukisadiki pale kuna Mungu. Ndio Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, lakini kule mbinguni palikuwa hapana muunganiko. Mnaelewa? Mnaelewa mwanadamu? Okay, thank you.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana,
Akaona maono Kornelio huyo aliyekuwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake wanamcha Mungu katika roho, lakini Mungu hakuwemo ndani yao. Kama wewe ulivyokuwa unaabudu katika roho kwa uaminifu wote, lakini ukuwa na Mungu. Ndio huyu hapa sasa. Sikiliza, twende.
malaika wa Mungu akamwijia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Sema amina mwana mfalme. Sasa hapo akawa anapewa maelekezo na malaika, tuma malaika. Sema amina mwana mfalme. Tuma, akatokewa na malaika mchana, malaika akamtokea akamwambia, sadaka zako, maombi yako yamefika juu, lakini tuma watu waende mpaka Yafa kwenye nyumba ya mtu mmoja aitwaye Simeon, kwa Simoni. Pale kwenye ile familia ya Simoni yupo mtu mmoja aitwaye Petro, kwa Simoni mtengeneza ngozi. Nenda pale, kuna mtumishi wa Mungu yuko pale, tuma watu. Anaambiwa na malaika. Naomba msikize vizuri watumishi wa Baba. Naomba kila mtu aniangalie mimi hapa. Is okay? Niangalie mimi mwana mfalme Zumaridi. Mimi ndiye ninayehubiri. Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, yeye na familia yake. Alikuwa anatoa sadaka mbele za Mungu na maombi. Sema amina mwana mfalme. Alikuwa mwadilifu katika familia yake kwa habari ya wokovu, lakini sehemu aliyopo palikuwa pana muunganiko na Mungu. Sema amina mwana mfalme. Ndipo akatokewa na malaika, akaambiwa na yule malaika kwamba tuma watu waende mpaka kwa mtu mmoja aitwaye Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Pale kuna mtu aitwaye Petro yuko pale kwenye ile familia, tuma watu wako. Anaambiwa na malaika kwamba aende kwenye familia ya mtu mmoja aitwaye Simoni. Kwenye hiyo familia ya Simoni kuna mtu mmoja aitwaye Petro, kwa Simeoni mtengenezaji wa ngozi. Walikuwa wanavaa ngozi zamani hawa. Sisi tunavaa haya. Walikuwa wanavaa ngozi hawa. Walikuwa wana maviwanda ya hivi. Kwa hiyo Petro, huyo Simeon alikuwa anatengeneza ngozi za kuvaa watu, ngozi za kuvaa wao. Kwa hiyo Simeon akampokea nani? Petro. Petro akawa pale kwa Simeon. Umenielewa? Sasa huyu Kornelio akatokewa na malaika atume watu waende kwa Simeon mtengeneza ngozi. Kuna mtu aitwaye Petro ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ehe, umenipata eh? Twende.
Ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia yakupasayo kutenda.
Unaona? Atakwambia Petro ya kupasayo kuyatenda na uyafuate. Maana wewe unaomba sana, unatoa sadaka sana, lakini huna Mungu. Na sala zako nimezisikia, na maombi yako nimeyasikia, na sadaka zako nimezipokea, lakini siwezi kukupatia majibu. Sasa nakuelekeza kule ambako mimi nimekaa. Nenda ukasikilize pale sheria na kanuni, ili mimi Mungu nikutendee. Sema amen. Hey, kina wapo wengi sana hao kina Kornelio duniani, lakini wenyewe hawataki kushuka na Mungu asiwafunulie. Si hawataki kushuka, wapondeke ili Mungu awatokee, waje kwa Zumaridi. Twende mwanangu pale.
Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka,
Malaika aliyemwambia Utamkuta, tuma watu wewe kwa Petro, mtengenezaji wa ngozi pale Simeon, utamkuta Petro atakwambia ya kupasayo kuyafanya ili sadaka zako zipokelewe, ili sadaka zako zinene, ili mimi Mungu nishuhudie katika maisha yako. Niko kwa Petro, kule uliko mimi sipo, sipo kule ulikoabudu, ila wewe ninaangalia roho yako imepondeka kwangu, naangalia roho yako na nisadiki mimi Mungu, lakini sehemu ulipo mimi Mungu sipo. Nenda hapa, utapewa ya kupewa, uyafate. Twende.
Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima.
Akaita wale watu waliokuwa wanakaa nao, watumishi wake, akawaita. Kornelio alikuwa ni kiongozi, lakini hana Mungu, lakini ana imani. Hatumii dawa, hatumii uchawi, hatumii chochote kile, anamwamini Mungu, lakini hajatumwa na Mungu. Akaamba pelekwa kule. Sasa alikuwa na watumishi wewe, kama vile mimi Kefa, Dorcas na wewe uliyekaa hapa. Umeona? Sasa akawatuma watumishi wake, nendeni kwa fulani, nimetumwa na Mungu, mkamuite mwambie aje hapa katika nyumba yangu niseme naye. Ainuliwe mfalme Ismaili. Ehe.
Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba.
Ehe. Hata siku ya pili huyo nani Kornelio, yale maono aliyoonyeshwa na Mungu, sema mimi bwana mfalme, akawapa watumishi wake, akawaambia aliyoonyeshwa na malaika, akawaita watumishi wake wako chini yake, nendeni mpaka Yafa kwenye mji wa mtu mmoja aitwaye Simioni mtengeza ngozi, mwende mkanitie mtu mmoja aitwaye Petro yuko pale. Umeelewa eh? Twende.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba.
Wakiwa siku ya pili wanaenda kukaribia mji sasa. Unaona connection ya Mungu? Hiyo ni connection ya Mungu Baba. Umeona? Siku ya pili wanatembea kwa mguu, wametumwa na Kornelio kwenda kwa Petro kwenye familia ya Simeon mtengeneza ngozi za kuvaa. Sema mimi na mfalme Ismaili. Petro na yeye akapanda juu kwenda kufanya maombi. Mungu amemtokea Kornelio kupitia malaika. Petro akaingiwa na roho ya kuomba. Connection hiyo kwamba Petro, nenda kaombe, nataka nikuonyeshe juu ya kitu kinachokwenda kutokea. Petro akapanda juu kwenda kuomba. Sema mtumishi wa Baba.
Yapata saa 6 ya mchana,
Saa 6 ya mchana akapanda kwenda kuomba. Hawa wanatembea kwa mguu kwenda kumfuata Petro kwenye familia ya Kornelio, kwenye familia ya Simeon mtengeneza ngozi. Twende.
akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Petro katika yale maombi yake akasikia njaa, akataka kula. Ehe.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Walipokuwa wanamwandalia chakula, chakula cha kibinadamu sio chakula cha roho. Walipokuwa wanamwandalia chakula ili ale, akazimia pale pale kwenye maombi hapo, akachukuliwa kiroho. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Mungu akamchukua kiroho, anaomba, jamani, tengenezeni chakula, nasikia njaa, huku naendelea kuomba. Aliye mfalme Israeli. Pale pale akazimia, akahama kwenye mwili. Sema amina Bwana mfalme. Mungu ni roho au ni mwili? Anapotaka kusema na wewe atasema naye kimwili au kiroho. Kwa hiyo Petro akazimia katikati ya maombi. Alipozimia katikati ya maombi akahama akaingia katika ulimwengu wa roho. Mungu akamuonyesha. Soma mtumishi wa Baba.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa,
Akaona mbingu zinafunguka. Sema amina Bwana mfalme. Alipokuwa katika kuzimia, Mungu akaifungua mbingu hivi. Alipoifungua mbingu, Mungu akamwonyesha maono Petro. Huku wale wawili waliotumwa na Kornelio Kwa Petro. Huku Petro Mungu Baba akamchukua kiroho kwenda kumfunulia yampasayo kufanya. Umeona mambo ya maono? Unaona nyinyi mnaonaga maono kwamba sio mchezo. Soma mtumishi wa Mungu.
Inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi,
Akaona nguo inashuka kwenye maono, mbingu iko wazi, likashuka ni nguo na pembe nne kutoka juu katika ufalme. Yeye amezimia, mwili umezimia, yuko pembeni kiroho, anaona sasa nguo inateremka kutoka mbinguni. Ehe.
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne,
Ambao ndani ya hiyo nguo akaona wanyama wengi sana kwenye ile nguo, kwenye ile pembe nguo, pembe nne ya nguo, akaona wanyama wengi kama kwenye pori, pori limejaa wanyama. Akaambiwa na Mungu Baba
na hao watambaao na ndege wa angani.
kila kitu akakiona kwenye ile pembe, kwenye ile nguo.
Kisha sauti ikamwijia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Chinja wao wanyama unaowaona walioko kwenye msitu, unapaswa uchinje ule. Huko hao wanakuja, wamekaribia kufika kwake kwenye ile nyumba ya Simeoni mtengeneza ngozi. Huku yeye anapewa maono ya wanyama wako porini, anaambiwa chinja wanyama hao, kula. Ehe.
Lakini Petro akasema,
Petro akasema,
Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
siwezi nikala kitu kilicho kichafu au najisi. La asha, Mungu umenipa fumbo gumu, siwezi nikala kitu kichafu na kinajisi mimi. Mungu akamwambia Petro,
Sauti ikamwijia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Ehe.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Akaletea maono mpaka mara tatu, kisha kile chombo kikajifinyanga kikarudi juu mbinguni. Ehe.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona?
Ehe. Baada ya kushtuka, sasa ameshtuka, hajajua maana ya maono, amekaa anatafakari nini maana ya maono haya. Huku wale wawili sasa, wale watu wametumwa waende, umeona, kwenye ule mji, waende kumwambia Petro unaitwa. Kabla hawajafika, Petro akapewa maono ya kula wanyama. Nani watumishi wa Baba? Hawa wale Kornelio amepewa maono, ametuma watumishi wake, nendeni kwa Petro. Kabla hajafika huko njiani anatembea, Petro akachukuliwa, akapewa maono ya wanyama awale. Ameshtuka usingizini, hajafika, ameshtuka usingizini Petro, hawa wamekaribia kufika, anatafakari ni nini maana ya maono haya. Wakafika mlangoni. Ehe.
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango.
Wakawa wanauliza, hapa ndio kwa Simoni aitwaye mtengeneza ngozi? Wakasimama mlangoni, huyu ametoka kwenye maono, huyu wao wamefika. Mwana connection ya Mungu watumishi. Hawa wamefika. Huyu anatafakari maono, ametoka kwenye maono, hawa wamefika. Huyu anaambia kula wanyama, wanyama wako mlangoni wamefika. I say Mungu Baba, asante. Twende.
Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humu?
Ehe.
Na Petro alikuwa akiyafikiria yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Unaona, Mungu akamwambia Petro, amekaa ametafakari hivi, kuna watu watatu wanakutafuta wewe, na mimi Mungu ndiye niliyewatuma. Kwa hiyo usione ajabu taswishi, usione ajabu, ni mimi nimewatuma, nenda ufuatane nao mpaka ninapokupeleka. Sema amina bwana mfalme. Yaani hapa nasikia sauti ya Mungu inamwambia hao ni mimi nimewatuma. Wasikilize, Uondoke nao mpaka kwa Kornelio. Twende.
Petro akawachukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta.
Mimi ndiye mnayemtafuta, mimi ndiye Petro mnayemtafuta.
Mmekuja kwa sababu gani?
Mmeijia nini hapa kwangu, hapa katika hii familia?
Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako.
Sasa akabidi waongee yale maono aliyoyaona Kornelio, aliyoonywa na malaika. Amina, watumishi wa Baba. Aliyoonywa na nani? Kwamba Kornelio mchaji wa Mungu, mwenye sifa zote. Sifa. Mwenye sifa lakini Mungu hakuna sifa. Na Kornelio hao wako wengi mno. Sema amina bwana mfalme. Rudia hapo, sikiliza mtumishi.
Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta. Mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi,
Yule mwenye haki. Wangapi wana haki hapa duniani? Yule mwenye haki, Kornelio mchaji wa Mungu mwenye haki. Yaani anajihesabia haki lakini Mungu hana. Yule mfalme Zumaridi ametokewa na malaika akaonywa. Unaona? Ametokewa na malaika, malaika akamuonya ili tuje kwako sisi tukuchukue, tukupeleke kwake ili ukazungumze naye.
alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako uende nyumbani kwake upate kusikiliza maneno kwako.
Apate kusikiliza maneno kwako. Petro akasikilizwe na Kornelio, kwa sababu Kornelio alikuwa anajiita ni mtumishi tena original, kumbe sio original. Mungu akamwelekeza kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Petro mwenye mamlaka ya Mungu, ili Petro aje aongee na Kornelio, ili Kornelio aokolewe na Petro, amche Mungu kupitia Mungu ndani ya Petro. Soma.
Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafatana naye.
Wakaondoka wakafuatana kwenda kwa Kornelio, Petro pamoja na nani? Na wale watatu. Wakaondoka pale kwa Simon mtengeneza ngozi, wakaenda kwa Kornelio. Wanatembea sasa kwenda kwa nani? Kwa Kornelio aliyetokewa na Mungu. Wanatembea, wanaenda sasa kwa Kornelio. Huku Petro ameona maono ya kula wanyama. Usisahau. Huku Petro ameona maono ya nini? Ya kula wanyama. Pale pale wakafika hawa, anatafakari maono, wakafika hawa, wakamwendea, wakamwambia twende. Huyo kabla kwanza Petro hajaona hawa, akawa anatafakari nini maana ya maono haya. Kuna watu watatu. Twende.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria.
Wakaingia Kaisaria kwa Kornelio.
Na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
Akakusanya watu wengi. Hao ndio wanyama sasa. Aliambiwa nenda kale. Sema bila bwana mfalme. Kornelio akawa amekusanya watu wengi sana pale. Amekusanya watu wengi kwenye ule mji. Wanamsubiria sasa Petro. Petro anaambiwa nakuletea wanyama wale. Chinja, kula, watoe kwenye msitu. Yaani Mungu huyu wa Zumaridi. Haleluya! Umeona hiyo connection? Bado hujanielewa? Bado hujanielewa? Nielewe vizuri, twende sambamba. Petro alipokuwa kwenye maono, narudia tena, mimi napenda sana kurudia rudia unielewe. Petro alikuwa kwenye maombi, anaomba maombi, baba baba huko, akaletea wanyama wengi, akaambiwa kula hao wanyama, siwezi kula kilicho najisi, akakataa kula. Ameshtuka kwenye maono, watu wamefika kwenye mlango, anatafakari Uondoke nao, ufuatane nao mpaka Kaisaria huko kwa mtu mmoja aitwaye Kornelio. Kwa Petro akaondoka na wale watu waliokuwa wametumwa na mtumishi wa Mungu Kornelio aliyekuwa hana Mungu, wakaambatana naye mpaka Kaisaria kwa Kornelio. Walipoingia, Kornelio akawa amekusanya watu kwamba kuna mtumishi wa Mungu, nimetokewa na malaika, njooni tumsikilize. Sema amina, haleluya. Ehe, twende.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka mlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
Kornelio, Petro alipoingia namna hii, Kornelio akakimbia. Muona, akaenda akamwangukia Petro akamsujudia. Petro akamwambia, mimi ni mwanadamu, mimi ni mtu tu. Sema amina, haleluya. Soma.
Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Ehe.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika, akamwambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea.
Ehe. Petro huyo, ninyi mnajua kabisa kwamba sio halali mtu kukutana na taifa jingine, yaani kukutanishwa na taifa jingine. Ainuliwe mfalme hivi. Umeelewa maana? Unajua maana taifa? Eh? Taifa, unajua maana taifa? Sema amina Bwana Mfalme. Petro akaanza kuwaambia wale waliojikusanya pale, ninyi mnajua kabisa ya kwamba siwezi kufungamana na nyie. Ninyi ni taifa lingine na mimi ni taifa lingine. Ninyi mna imani zenu ambazo mnaziamini. Petro huyo anawaambia wale aliyofanya Zumaridi kwamba ninyi ni taifa lingine, tutafungamanaje? Tutafungamanaje? Kumbe Petro ameambia hao ndio wanyama kula, wanatakiwa waijue kweli ya Mungu hao, waje kwako wote wakokoteke, waje kwako wewe. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Taifa lingine lina tunawezaje kufungamana? Petro huyo anawaambia nani? Kornelio na wale aliowaita umati wa watu waje wamsikilize mtumishi wa Mungu Petro. Kornelio, Petro jambo la kwanza akawaambia, mimi taifa lingine na ninyi taifa lingine. Maana kwamba mimi ni Mungu wa Zumaridi, ninyi ni Yesu. Je, tutaweza kufungamana? Ninyi mnaita Yesu, mimi ni hapana, mimi ni Zumaridi. Ninyi mnaabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, mimi hapana, mimi naabudu. Je, tutaweza kuwa kitu kimoja? Petro huyu anawauliza wale, tutaweza kuwa kitu kimoja? Lakini Petro ameambiwa kula wanyama, tafuna, watoa porini, waijue kweli yangu mimi Mungu. Sema amina Bwana Mfalme. Endelea.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Sema amina Bwana Mfalme. Petro akawaambia, lakini Mungu ameniambia nisimuite mtu yoyote najisi. Kumbe wale wanyama aliyoonyeshwa na Mungu ndio wale watu aliyokutana nao pale. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Naomba niwaulize, maana ninyi mnaabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mimi naabudu jina la Yesu. Kipindi kile Petro sasa. Kipindi hicho Petro alikuwa jina la Yesu. Hawa kina Kornelio alikuwa Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahim huko. Sema amina bwana mfalme. Sasa akaambia, naombeni mniambie ni nini mlichoniitia? Maana nikiangalia nyinyi na imani yenu na mimi na imani yangu, je, tunaweza kuwa taifa, kuungana taifa kwa taifa, taifa kwa taifa? Niambieni basi, mmeniitia nini? Petro aleboja kwa Kornelio, mmeniitia nini mimi mwenzenu, mimi mwana wa Yesu? Ninyi wana wa Mungu. Ibrahim, Isaka, Yakobo alishaondoka duniani, haipo tena, alishamaliza kazi. Mimi natembea sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ninyi ambaye mko upande ule mnasemaje kwangu mimi? Mnataka nini kwangu mimi? Mimi na nguvu mpya, jina jipya, mamlaka mpya, utukufu mpya, ufunuo mpya. Haleluya! Sema amen. Endelea mtumishi wa Baba.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu.
Anaongea sasa yale maono anayafikisha kwa mwenyewe ambaye nani? Petro. Anaongea sasa, nilikuwa ninasali. Umeona? Nikaona maono. Ehe.
Nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu.
Ehe.
Basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
Mhm. Ehe. Ehe. Sasa anamwambia Petro sasa, nilipokuwa ninasali niliona mtu kavaa mavazi meupe, akaja akanitokea, akaniambia kwamba nitume watu mpaka Yafa kwenye familia ya mtu mmoja aitwaye Simeoni mtengeneza ngozi. Kuna mtu anaitwa Simeoni Petro pale, nimuendee yule mtu. Aje wapi? Aje huku kwangu niseme naye. Anamsimulia sasa nani? Petro, maono aliyo yaona. Ehe.
Mara nikatuma watu kwako, nawe akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Sasa hawa walishuka. Walifanyaje hawa? Sisi sote tuko hapa. Sisi sote tuko hapa tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Mungu, tuyasikilize kutoka kwako. Hawa walijishusha. Walijishusha, yaani hawakuangalia kwamba wao walikuwa viongozi wa dini, walikuwa tayari na makanisa yao na matawi yao, lakini baada ya Mungu kusema naye na yeye akakusanya watu, jamani, nimepata kweli mimi, njooni hapa tusikilize. Watu wakakubali, wakakusanyika pale. Wamekusanyika watu pale, Petro na yeye akaonyeshwa nguo na wanyama. Yeye anaambiwa kuna wanyama. Kweli alipotoka kule akakuta wanyama kweli wamekaa. Akamwambia, wanyama niliokuonyesha kule ndio hawa. Sasa sema nao habari za Yesu Kristo. Sema nao habari za Agano Jipya. Hawa bado wanaitumikia Agano la Kale, wakati mimi nimeshatoka kule, nipo katika Agano Jipya. Sema nao katika Agano Jipya, sio la Kale. Watoe kule. Haleluya! Piga makofi nderemo vifijo. Piga makofi nderemo vifijo. Utabishana zaidi utaweza. Si maandiko, kwani mimi naongea hapa? Ningekuwa naongea mimi ningesema anabadilisha maandiko. Chukua hata Biblia ya Ulaya, haya yanaandikwa.
Hata uchukue Biblia ya Kireno, haya yamo. Hata uchukue Biblia ya wapi, yalo yamo. Sema amina mwana mfalme. Kula Petro, wanyama niliokuonyesha ndio hao. Tafuna. Bwana hawa wananiita sana mimi, wananiomba sana mimi, wananatoa sadaka sana, lakini mimi sipo kwao. Sasa nimewaunganisha na wewe, sema nao. Maana nikiwaangalia hawa bado wanaita Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Nikiwaangalia hawa bado wanaita majina ya Agano la Kale, wakati mimi Mungu niko ndani ya Agano Jipya ndani ya Yesu Kristo. Sema amena mwana mfalme Zumaridi. Sema amena tena wanadamu. Sema nao hawa. Na wao wakasema tuko wote hapa mbele zako, tumeitii sauti ya Mungu aliyotutuma. Tuko mbele zako wote hapa, tunahitaji kusikiliza yale ambayo Bwana amekutuma kwetu. Viongozi wa dini hao. Kornelio alikuwa ni kiongozi wa dini na kanisa lake, na yeye akakusanya viongozi wenzake, njooni jamani, nimeatoka na Mungu, tukaeni hapa tumsikilizeni huyu anachokisema. Sema mimi naona mfano. Wanyama kula. Petro hao wanyama. Mimi siwezi kula kitu kilicho najisi. Ndio maana alipoingia Petro pale, cha kwanza alisema nyinyi taifa lingine, mimi taifa lingine. Tutafungamana? Tutafungamana. Mimi Kristo, ninyi Mungu wa Ibrahimu. Haya, mimi Zumaridi, ninyi Kristo, tutafungamana. Jamani, mimi jamani. Yaani mimi hii ni professional by Jerusalem. Professional. Yaani hii ni injili. Hii ni injili imetoka juu. Hawa, ninarudia tena jamani, kuna wageni mwamo? Wamo? Yaani hawa kina Kornelio hawa walijifanya wana Mungu. Haleluya! Hey, Ibrahim ni Mungu. Haleluya! Sasa Mungu alikuwa ameshahama kwa Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Yupo kwa Yesu Kristo. Ameshahama katika ile agano la Mungu wa Isaka, Yakobo, amehama agano la kale. Yupo katika agano jipya kwa Yesu Kristo. Sawa, wanatumia nguvu zao kubwa kuita jina la Ibrahimu. Wanatumia nguvu kubwa wakati Mungu ameshahama humo, yuko huku agano la kale. Amekuja na jina jipya, nguvu mpya, mamlaka mpya, yuko huku. Hawa wamekazana Mungu wa Isaka, Yakobo. Mungu yuko huku, hayuko huku. Mungu akamtokea Kornelio, wewe unatabika sana wewe. Unatoa sana sadaka kwangu. Unaomba maombi mengi sana. Mimi sipo huko. Hebu tuma mtu aende kwa mtu huyu. Huyu mtu mimi Mungu niko kwa huyu. Ili huyu aje awape mwongozo ili sadaka zako zikubalike, upate majibu. Hivi hivi utamwaga mno sadaka, hautapata majibu yoyote. Uje kwa huyu Petro ambaye ni Simoni Petro, huyu ndiye atakupa ya kupasayo kuyafanya. Maana mimi Mungu niko katika agano jipya kwa Yesu Kristo, kwa mtumishi wake Petro. Msikilize Petro, achana na Mungu wa Isaka, Yakobo na nani. Nimeshahama huko mimi. Niko katika agano hili hapa la Yesu Kristo, kwa Mungu wa nani? Wa Kristo. Haleluya, mfalme Tumaini. Sasa huyu akakubali yale maono, akaalika watu. Amealika watu, Petro kapanda kwenye maombi. Mungu akamwonyesha wanyama, anaambiwa kula wale wanyama. Akasema mimi siwezi kula kitu kinajisi. Siwezi nikaungana na watu ambao wanalipinga jina lako. Siwezi nikawala. Labda washuke. Wakishuka kwako, hapo ndipo nitaungana nao. Wasiposhuka kwako, siwezi kuwasikiliza. Ndio maana alipofika tu, nyinyi ni taifa lingine, mimi ni taifa lingine. Je, tutafungamana? Mmenitia nini? Labda nimefika hapa kwenu, mnasemaje? Kornelio akaanza kuongea maono yake yote. Tunaomba sasa utupe mwongozo na maelekezo yote utupe, tuyafuate.
Sema amina, watumishi wa Baba. Nakwambia hivi, wakatae wasikatae, watashuka kwa Zumaridi, wataliabudu jina la Zumaridi, watamtukuza Mungu wa Zumaridi, wataomba kwa jina la Zumaridi, watatoa magonjwa kwa jina la Zumaridi, watafanya maajabu kwa jina la Zumaridi. Habari ndio hiyo. Sawa hapa. Wafikiri ndio tunaanza kwetu sisi. Mungu akishatenda sehemu anahamaga. Akishahama anaingia kwa mtu mwingine. Wewe mwangalie Juliana. Mungu amesha sasa hivi yupo kwenye suti za hivi. Wewe unaangalia mikoti mpaka ya umu. Keshahama huko. Zumaridi anavaa nguo gani? Suti gani hizo za kisasa? Wewe kunipigisha la mpaka mimi ni Yankee. Alafu mimi ni wa kisasa. Imani ya kisasa, injili ya kisasa, nguvu ya kisasa, moto wa kisasa. Soma mtumishi wa Baba.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
Unaona Petro, hakika ninatambua kwamba kumbe Mungu hana upendeleo. Na ninyi amewaona. Kweli Mungu hana upendeleo. Na ninyi mliokuwa mnamponda, mnamtukana, kawaona. Kweli Mungu nimeamini hana upendeleo. Amekutokea. Amesema na wewe nikupe habari njema za ufalme. Kweli Mungu hana upendeleo. Kwa hata waliopinga jina la Zumaridi, waliokataa jina la Zumaridi, Mungu hana upendeleo. Hata watokea tu huko huko. Hata watokea tu huko huko. Hana upendeleo. Atawatokea na mtashuka kilaini kisafi. Mtaita jina la Zumaridi kisafi. Twende mtumishi.
bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Katika kila taifa mtu akikubali kumcha Mungu. Petro sasa anawaambia wale umati, wale wanyama, na aliwala kweli, aliwachinja akawatoa kwenye msitu na wakamwabudu, na Roho Mtakatifu akashuka ndani yao kupitia mafundisho ya Petro. Soma.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote.
Anawaambia yani Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Mnapaswa mshuke kwake na mtukuze jina lake, sio kule, sio kwa Mungu wa Isaka, Yakobo na nani. Yesu Kristo anawaambia Petro kwamba Yesu ndiyo Bwana wa wote kwa kipindi kile. Kipindi hiki Bwana wa yote ni Mfalme Zumaridi. Soma.
Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu yake na nguvu, naye akazunguka huku na huko.
Sasa huyu Petro anawapa sasa habari za Yesu hao. Unanielewa? Anafungua sasa ufahamu. Wamekaa wanyama sasa, hapo ndo wanaanza kuliwa sasa. Alipoonyesha ile maono kama kula wanyama, sio kuwala hivi. Na wala sio wanyama kama wanyama, ni watu wasiomjua Mungu. Ni watu ambao wako porini, sio pori kama pori. Umeona? Ni watu ambao wanaiponda imani ya Mungu, wanatukana imani ya Mungu, hawana mpango na Mungu. Sasa anapokuwa anawaambia habari za Yesu Kristo, sasa anawapa, anawaanzia mbali kueleza habari ya jina la Yesu Kristo. Sasa hapo ndio anawachinja kiroho, anawatolea ile maimani ya kidini, anawatolea maimani yote ambayo hayana Mungu, anatoa kabisa, anawachinja katika ulimwengu wa roho, anawatafuna katika ulimwengu wa roho, na walitafunika. Endelea.
Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na Ponya wote walioonewa na Ibilisi.
Si unaona sasa hapa Petro anawaambia hawa, Yesu alizunguka huku na huku na kuwaponya watu walioonewa na Ibilisi. Anawaambia hawa waliokuwa wameng'ang'ania madhehebu yasiyokuwa na Mungu. Anawaambia utendaji wa kazi wa jina la nani? La Yesu. Anawaambia jinsi gani jina la Yesu lilivyotenda kazi, linavyoponya na kuokoa kwa kipindi kile. Sasa anawafungukia ili awatoe kwa Mungu wa Isaka na Yakobo wamwamini Yesu.
Onewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Unaona, na sisi Petro na wanafunzi wa Yesu tu shahidi wa Yesu kwa yale aliyoyatenda. Aliinua vilema, aliponya kansa, aliwaleta watu watembee wakatembea, alifanya hivi na hivi Yesu Kristo. Na sisi mitume wake ni mashahidi. Wale wanyama wanaendelea kuliwa. Yaani hapa anaelezewa sasa Yesu Kornelio alichokiona, alivyotumwa na malaika kwamba wewe unatoa sana sadaka, unafanya sana maombi, hebu ngoja nikuunganishe sasa mimi nisikie sala zako. Sasa hebu ni wangapi duniani hapa ambao sala zao hazisikilizwi wala waunganishwi na Mungu? Ambao wanajihesabia haki kwamba wana Mungu, si ni wengi? Sasa hao kina Kornelio walikuwa wanajihesabia haki. Ndio maana hata wale waliowatuma walimwambia Petro, yule mwenye haki. Mbona? Yule mwenye nini? Yule mwenye haki. Hakuna kitu kibaya kama roho ya haki. Wanaobwata kule nje ni wenye roho za haki, kwa maana anajiamini kabisa na Mungu kama Kornelio. Kornelio alijiamini kabisa na Mungu na familia yake, lakini kumbe aliabudu Mungu ambaye ameshahama kule. Yaani anaabudu kitu ambacho Mungu ameshamaliza, akahamia kwenye agano jipya la Yesu. Yeye akaendelea kuamini kule. Sasa hapa Petro anajitahidi kuwatoa kule walikokuwa wanaamini na kuwaleta kwa jina la Yesu, jina jipya, nguvu mpya, mamlaka mpya. Anajitahidi kuwatoa kwa Mungu wa Isaka na Yakobo. Soma.
ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Walimuua Yesu wakamtundika mtini. Hapa anaeleza nani sasa hapa? Petro anawaambia wale wanyama ambao ni watu wamekalishwa. Ila Mungu ana mafumbo, anakuambia kula wanyama. Sasa kama una akili unaweza kutafuta wanyama kaanza kula wanyama wabichi. Sasa hapo anawala wale wanyama sasa. Umeona kaza kwanza ule muunganiko. Huyu ametumwa na Mungu, Kornelio. Haya, agiza malaika. Haya, naagiza malaika, Petro yeye akapata roho ya kuomba ili Mungu ampe kama kuna hiki na kile kuja mbele yako. Kwa hiyo akaanza sasa Petro kuwafundisha, kuwaelekeza juu ya jina jipya la Yesu kwa wakati ule. Kwa sababu wao waling'ang'ania Mungu wa Isaka na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo huyu akaanza kwamba huyu Yesu wa Nazareti alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Alitundikwa msalabani kwa ajili ya kwenu. Alionewa, akapigwa, akafanywa vile hivi. Na sisi ni mashahidi wa jina hili. Endelea.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika,
Anawaambia.
si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Unaona Petro, sisi ndio tulikula naye na kunywa naye. Sasa nyinyi hamna nyinyi. Mimi sina nyinyi. Tunakula pamoja. Mpaka na pamoja na chakula jamani. Tunakula pamoja vya kiroho, tunakula pamoja vya kimwili. Kwa nyinyi mmefanyika kuwa mashahidi wangu mimi. Nyinyi Fanyika kuwa mashahidi wangu mimi.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Sasa akatuagiza sisi mitume, hapo sasa Yesu alikuwa ameshaondoka, tuwaambie watu kwamba huyu ndiye ametuagiza sisi mitume wake, kina Petro, kina Paulo, kina nani, tuwatangazie watu kwamba Yesu ndiye aliyeamriwa, ndiye aliyeshushwa na Mungu yeye pekee. Hakuna Isaka, hakuna Ibrahimu, hakuna Yakobo, hakuna Nuhu. Nuhu ameshamaliza wakati wake, Ibrahimu ameshamaliza wakati wake, wakati huu ni wa huyu hapa. Sema mimi watumishi wa Mungu. Anaendelea kuwaelekeza, anaendelea kuwaelekeza. Wametulia, wanaendelea kuliwa tu, wanaendelea kuchinjwa na kutolewa manyoya yote mpaka wawe vipara, ili Mungu aweke makao ndani yao. Anazidi kuwaparua tu, anazidi kuwafanyaje? Kuwaparua, kuwatoa kwenye msitu wa imani, kwenye msitu wa madhehebu, kwenye msitu wa madini yasiyokuwa na Mungu, anazidi kuwatoa Petro. Soma.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Manabii wote anazidi kuongea Petro kwamba manabii wote wanamshuhudia kwamba kupitia yeye linapatikana ondoleo la dhambi. Wametulia wale wanyama mtu, wale wanyama watuliaga walenzi watu. Tulia, endelea.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Petro alipozidi kuwafafanulia, alipozidi kuambia habari ya nani? Habari ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alishuka akawafunika kina Kornelio. Wakagundua, Mungu wangu, kumbe tumepotea muda wote huu. Kumbe tunasema kwamba Ibrahimu ni Bwana, tunatangaza Mungu ameshahama kwenye Ibrahimu. Kumbe Mungu ameshakaa kwa mpya kwa Yesu Kristo. Tulikuwa tunaiponda hii imani, tunaziacha, tunatukana, kumbe ndiye Mungu. Wakafunguka fahamu zao, Roho Mtakatifu akawavaa kundi zima, wakajawa na Roho kupitia kueleweshwa kwa habari ya Yesu Kristo na kutolewa kwa Mungu wa Isaka na Yakobo. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Sema amen, haleluya. Endelea.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Wale waliotahiriwa kupitia ile neno wakatahiriwa, wakatolewa uchafu katika ulimwengu wa roho. Sio kutahiriwa huku, wakatahiriwa huku, maana huku walikuwa wamebeba uchafu. Yaani mafundisho ya zamani yalikuwa ni uchafu, walibebeshwa uchafu. Kwa hiyo waliposadiki na kuamini, tayari pale pale roho zao zikatahiriwa, zikatolewa uchafu zile roho, ndipo kashuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yao. I say, sema
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
wale sasa walipolisikia ile neno wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Yaani neno liliwaingia, wakajiona wapumbavu wa kwanza, kwa sababu walikuwa ni wajinga, walikuwa wanang'ang'ania kitu ambacho hakipo, wanahubiri kitu ambacho hakipo, wanang'ang'ania kitu ambacho hakipo, wanaliponda jina la Yesu, walitukana jina la Yesu kwa kipindi kile. Wakamwagiwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Yaani roho zao zilifunguka zikawa nyeupe, wakakubali kutahiriwa kiroho. Kwamba tumekubali kushuka kwako Petro, kumbe una Mungu. Kumbe Zumaridi una Mungu, tunashuka kwako wote. Kumbe una Mungu wa Ukishaipokea kweli ya Mungu unatahiriwa katika ulimwengu wa nini? Sasa hawa walitahiriwa, si imeandikwa hapo? Waliposikia Petro anaongea, akaongea mambo ya Yesu aliyokuwa anamponda, waliokuwa wanampiga, waliokuwa wanamdhihaki, wakamtundika msalabani. Kumbe ndiyo mkombozi wao, kumbe ndiyo yeye ndiye Mungu. Lakini walimtundika kwenye msalaba, wakamfanyia dhihaka, wakamwambia kama wewe mwana wa Mungu jitoe msalabani. Kumbe ni Mungu. Kwa walipokuja kugundua, wakajishusha. Walipojishusha wakatahiriwa, wakakubali kushuka, roho zao zikawa safi. Roho zao zilipokuwa safi, moja kwa moja wakashukiwa na Roho, wakaanza kunena lugha mbalimbali.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.